Nilikuwa bungeni toka Jumapili, siku ya Jumapili ndo nilifika alfajiri ya, na mpaka jana nimekuwa kule, na ingawa nimechoka, lakini ningependa katika bunge hili la wananchi niweze kutoa mambo ambayo yatatusaidia kama wananchi tuweze kuona ni namna gani tunaweza kwenda mbele, kwa sababu kwangu mimi na masikitiko kidogo makubwa tu kuhusiana na hali inavyokwenda kwa sasa, kuhusiana na hatima yetu, na hasa kulingana na hii kichwa cha habari cha mada yetu ya leo.
Hongera sana. Karibu sana shangazi, ila tu usishtuke, kuna kengele tumeweka dakika 10, ila kama utahitaji kuongezewa muda utatuambia mapema kama unaona hiyo dakika 10 haikutoshi.
Sawa, asante sana.
Karibu,
Nadhani katika dakika 10 naweza kumaliza kwa sababu nataka tu kutoa cha kwanza.
karibu, karibu.
Swali linauliza, je, tunakubali CCM kuua katiba mpya kabla ya 2025? Nasema ni kwa kujibu swali hili tu, nasema kiukweli sio tu kwamba katiba mpya inaanza kuuliwa na kwamba huenda ikauliwa, lakini sio kwamba wananchi tutakubali, na sidhani kama tuna sababu yoyote ya kukubali. Bali pia nataka kusema kwamba hata hii miswada mitatu ambayo walikuwa wamesema ni kwa ajili ya kuboresha masuala ya uchaguzi, tuseme ukweli kwa mambo ambayo niliona bungeni, jinsi ambapo maoni ya wananchi yanapokelewa na namna utaratibu mzima, yani process ya kupokea na mambo ambayo niliyaona mimi. Nataka niwaambie wananchi tu katika bunge hili kwamba tusitegemee mabadiliko yoyote meaningful katika miswada hii. Na nataka kusema, sio kama nasikika Spika,
Unasikika, unasikika, endelea tu shangazi.
nilikaa, sikutarajia, sikujipanga kukaa muda wote huo. Nilikuwa nategemea, kwa sababu nilienda kuna jukwaa la katiba, walinipigia tu simu ghafla kwamba kuna nani tunatakiwa kutoa maoni na tuende, kukawa na vijana ambao wameshafanya kama analysis kidogo. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti niende kwa ajili ya kupresent. Ikawa ni jambo jema, nikaenda tukafanya hicho kwa namna hiyo. Lakini baada hapo nilikaa kuobserve, niliona kama Mtanzania, ngoja nikae ni observe niweze kuona macho yangu ataona nini na nitasikia kitu gani. Jambo muhimu ambalo nataka ni share na ninyi kwa mambo jinsi ambavyo niliona utaratibu wa maoni ulivyokuwa unaenda, kwa mtizamo wangu binafsi, na kuwa na wasiwasi mkubwa kwamba ile miswada kama ilikusudia kuleta mabadiliko, kama tulidhania kwamba italeta mabadiliko ya kweli katika swala la uchaguzi ili tupate sheria ambazo zitawezesha uchaguzi wa kutupa viongozi bora, naomba wote tuondoe matumaini hayo. Na sababu zangu zifuatazo. Cha kwanza ni kwamba kila wakati walipokuwa mashirika na vyama vya siasa makini vilivyokuwa vinawasilisha hoja zao makini ambazo ndio zimekuwa kikwamo kukwamisha uchaguzi huru, walikuwa wameandaliwa watu waliokuwa wazungumzaji binafsi ambao wengi waliozungumza walikuwa wanabashi, wanafutia mbali, wanaonyesha kwamba kila ambacho kimezungumzwa na hizo taasisi au mashirika au taasisi za dini kwamba sio jambo la kweli na kwamba uchaguzi ulivyo sasa na hali ilivyo sasa ni nzuri. Nakumbuka sisi tuliwasilisha Jumatatu kama mtandao wetu, tulikuwa ni mtandao wenye mashirika mengi na jukwaa la katiba lilikuwa ndani. Na kabla hatujawasilisha sisi siku ya Jumatatu, kulikuwepo na taasisi ya za dini kama Baraza la Maaskofu Tanzania, Niliongea vizuri sana kuhusiana na Tume Huru ya Uchaguzi na tume ilivyo na matatizo sasa. Nikaongea kuhusiana na masuala ya uchaguzi wenyewe, wasimamizi wa uchaguzi, masuala ya upigaji kura, ukaonyesha hofu kubwa kuhusu hatima ya Tanzania katika hali hii, katika hali tulivyo sasa. Na mashirika yasiyo ya kiserikali NGO kwa upande wetu tukaongea pia katika hilo masuala ya usimamizi, wasimamizi, wakurugenzi ambao wanasimamia uchaguzi, uchaguzi unavyoendeshwa, uandikishaji wa wananchi tukayaweka. Lakini walivyokuja wananchi waliowaambiwa ni wananchi wa kawaida ambao tunaamini wananchi wa kawaida ndio wanaozungumza huko, lakini waliokuwa kwenye hilo bunge waliokuwa wamekuja kule au waliletwa, yani kwa sababu kulikuwa na dalili kubwa kwa observation. Mimi ni mwandishi wa habari, tumefundishwa kutafuta habari kwa kuobserve. My observation, kulikuwa na kikundi ambacho kabisa kilipiwa, walikuwa wamelipiwa, wanalipiwa na chakula, wanapewa na nini, wana hivyo. Ndio alikuwa anajibu hizo kwamba hizi alichosema baraza la maaskofu, alichosema au mashirika yasiyo ya kiserikali, yani kwamba hakina maana, yani kwamba yani sio kweli, hali halisi ni nzuri, Tanzania yetu ni nzuri, hatuna shida. Yani sio kama mnanielewa kitu ninachokisema. Ni
Mimi nakuelewa sana.
mambo ya kushangaza. Nilikaa nikajiuliza, Mungu wetu, Mungu wa mbinguni, hii ndio Tanzania yetu tunayotaka kuitengeneza kweli? Hizi sheria walimaanisha kweli kwamba ni kwa ajili ya kuboresha hali halisi ya Tanzania? Je, tutatoka hapa kwa namna gani? Kwa hiyo kimsingi niwaambie wabunge wenzangu katika bunge hili, huku Twitter siku hizi unaita X, kwamba tusitarajie mabadiliko yoyote ya kisheria ambayo yatawezesha nchi hii iweze kuwa na uchaguzi ulio wa huru na wa haki, ili utupatie rasilimali namba moja inayohitajika katika taifa letu, yaani rasilimali uongozi, kwa ajili ya kuondoa nchi yetu hapa ilipo ikawe nchi ya maendeleo makubwa zaidi, yenye amani kubwa zaidi ya halisia, sio hizi kwamba yani halisia kwamba wananchi wanafurahia na nchi yao, rasilimali zao zinatumika kwa ajili yao na sio kikundi kidogo cha wanasheria ambao ni watawala. Kwa hiyo tuelewe hilo na tujipange kwamba tutafanya nini. Na nimesikitishwa zaidi kwamba kundi kubwa la hao ambao walikuwa wametumika na ambao niliobserve ni vijana, na ni vijana wasomi. It is so disturbing. Inaumiza, mimi nimeniumiza, na wengi walikuwa vijana wanaume. Nimesikitika, na ndio sababu asubuhi leo niliandika, mtu mmoja alikuwa anasema sisi wananchi nikamuuliza una uhakika ni wananchi wote? Kwa sababu nimeona hali ya kutisha, ya kuumiza na ya kuonyesha kwamba hapa tulipo kama Watanzania tusitegemee kwamba kuna mabadiliko aina yote. Na kingine cha msingi ni kwamba kwa mtu yoyote makini aliyosoma zile sheria, zile miswada ambayo imeletwa hiyo mitatu, huo mmoja wa tume huru, tume ya uchaguzi, na mwingine ambao ni wa uchaguzi wa rais, madiwani na wabunge, na hiyo ambayo ni ya vyama vya siasa. Ukisoma between the line, kama kweli tunataka mabadiliko ambayo yatafanya uchaguzi utoe uchaguzi huru na tupate viongozi bora, maana yake ni lazima kwanza kufanyike mabadiliko madogo katika katiba yetu, ili kama ni tume ya uchaguzi tuweze kupata tume huru ya uchaguzi. Kama ni vyama vya siasa kujireform viwe reformed vizuri. Kama ni uchaguzi ufanyike uchaguzi kuanzia kuandikishwa wananchi wapiga kura mpaka kuja kupiga kura. Lakini kwa namna zile miswada zilivyo na kwa namna ambavyo kulikuwa na juhudi kubwa ya kuhakikisha kwamba zile sauti kubwa za wananchi, taasisi za dini na CSO ambazo zilikuwa zimefanya hiyo analysis vizuri, kwamba zitachangia katika hizo sheria. Kusema ukweli, kama Kama tutashinikiza kama wananchi kwamba haya maoni ya kweli ya taasisi hizo yasikilizwe na yapewe uzito, hatutaweza kuwa na hizo miswada ya kuwa sheria ambazo ziko bora zaidi kuliko hapo tulipokuwa. Itakuwa ni jambo lile lile lililokuwepo, na kwamba tumepoteza rasilimali zetu, na mtu mmoja mmoja, hata mimi nitasikitika kupoteza siku zangu nilizokaa pale hapo bungeni na wengine wengi, kwamba hatutakuwa na mabadiliko ya kweli. Nasema hivyo kwa sababu kila wakati huyo mwenyekiti wa kamati ya utawala, katiba na sheria alikuwa anasisitiza kwamba yeyote asiongee jambo ambalo linavunja katiba. Maana yake ukitoa pendekezo kwenye mswada ambalo litadimandi mabadiliko ya katiba, maana yake wewe hiyo hoja yako haifai. Tafsiri yake ni kwamba kwa mimi tafsiri yangu ni kwamba hawako tayari kuona kwamba kunafanyika mabadiliko yoyote ya kuifanya nchi yetu hii iweze kuwa na uchaguzi ambao ni bora kuliko ilivyokuwa hapo nyuma. Mimi ndio tafsiri yangu binafsi, na sijui wenzangu wengine walienda hivyo. Lakini kilichoniumiza zaidi ni kwamba wapo watu, labda kabla sijaenda, kwamba nilifurahishwa sana kuona jinsi ambapo taasisi zote za dini, kwa mfano Baraza la Maaskofu walisimama katika mambo ambayo yanatokea kuhusiana na uchaguzi. Alafu CCT ambayo inawaleta pamoja Walutheri na madhehebu mengine ya Kikristo, wote walifanya analysis vizuri kutumia wanasheria wao na wakaja kuwasilisha. Kwa mfano Walutheri alikuja Askofu Dr. Shaw na mwanasheria wao Mafole, wakawasilisha vitu vizuri, very critical, na ambavyo vinagusa wananchi katika hali halisi ya uchaguzi na mambo yote ya vyama na vitu kama hivyo. Akaja jana akaja mtu wa taasisi ya Waislamu akazungumza naye, anaitwa jina lake nimemwandika, ni shehe mmoja hivi, ni shehe yuko vizuri kabisa, Shehe Kundecha, si ndio? Akazungumza kwa namna alivyoiweka, yani ya kugusa mioyo ya watu na kueleza hali halisi na umuhimu wa kuondoka tulikokuwa Watanzania kuhusiana na uchaguzi na kwenda kwingine kwa ajili ya amani ya kweli ya nchi yetu. Tuseme ukweli, walizungumza, lakini baada ya hapo watakuja wanaletwa watu wa kawaida, vijana, kuja kubashi vitu kama hivyo kwamba havipo na havina maana sijui nini. Yani unabaki kujiuliza, ni Tanzania tulioijua? Maanake sisi ambao tumeishi hapa tangu Nyerere akiwa rais mpaka leo, unajiuliza kama ni Tanzania tulioijua au nini. Kwa hiyo mimi nimetoka Dodoma nikiwa na frustration kubwa kuliko wakati mwingine, na ninataka hapa wabunge wenzangu wa bunge hili la wananchi tutafakari tunawezaje kuleta mabadiliko ya kweli katika taifa letu kuhusiana na masuala ya uchaguzi, kuhusiana na katiba mpya. Kwa sababu kama hiyo miswada mitatu tu ilikuwa inafanya mabadiliko madogo kwenye katiba, inatumika juhudi kubwa kiasi hicho kukwamisha maoni ya wananchi, maoni ya taasisi za dini, maoni ya taasisi za kiraia, yani civil society organization, NGO zilizo makini, yani maoni yao yale kuonekana ni ya maana. Yani mimi nimebaki nikishangaa. Nilibaki nikishangaa kwamba kuna baadhi ya watu wanatumika hata kuja kutoa, yani kupinga vitu ambavyo tayari vilishaamuliwa hata na mahakama za Afrika kuhusiana, kwa mfano wasimamizi wa uchaguzi. Wanatoka watu very learned people ambao Wamekaa hapa Tanzania, wana experience jinsi ambapo wasimamizi wa uchaguzi wameharibu chaguzi na ambavyo viko vivid. Kwa mfano wakati wa Magufuli alitangaza kabisa kwamba msimamizi yoyote wa uchaguzi, mkurugenzi wa uchaguzi, sio wasimamizi wa uchaguzi ambao ni wakurugenzi wa majiji, wa halmashauri, sijui nini, alivyokuwa anawakemea kwamba yeyote ambaye ataruhusu chama ambacho sio cha CCM kushinda mtu, atahakikisha huyo mtu atamwambia na kazi atamfukuza. Lakini leo hawaoni hilo. Wanasema huo kusimamiwa na wakurugenzi ni sawa sawa. Unabaki kujiuliza hawa ni Watanzania wenzetu, na kwa nini hata kama ni cheo unalinda, hata kama ni fedha, ni kwa nini tumekuwa na Watanzania ambao hawana tena hofu ya Mungu kwa kiwango hiki? Kwa hiyo mimi nimebaki nikijiuliza, hii Tanzania yetu tufanye nini sasa? Tubaki tumlilie Mungu atende au tufanye action gani? Kwa sababu sikutegemea kwamba katika hii process ya kufanya ya kutoa maoni na kutengeneza hizi sheria ambazo zimekuja kwa utaratibu wa rasimu, kwamba kungekuwa na namna hiyo, process yake ingekuwa ni ya namna hiyo ambayo inaonekana waziwazi waziwazi kutokuwepo kwa kitu kinaitwa nini, utashi wa kisiasa, si ndio, wa kuhakikisha jambo hilo linatokea. Kwa hiyo ni mimi nimeongea hapa kuonyesha my concern, yaani kwamba hali niliyoitarajia sio. Kwa hiyo na wenzangu wananchi wa Tanzania, tusitarajie kitu, labda tusukume kwa namna nyingine. Na miongoni mwetu wananchi na miongoni mwa taasisi za kiraia wako watu wamepenyezwa kwa nia chafu ya kuhakikisha kwamba wanapushi vile vitu ambavyo haviwezi kusaidia taifa letu likawa na sheria nzuri ya vyama vya siasa, sheria nzuri ya uchaguzi wa rais, madiwani na hata huku chini viongozi wa mitaa ambako ndo kuna shida kubwa, na tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo nimesema niseme hapa muweze kujua hali ilivyo na tujipange, kwa sababu nchi hii ni ya Watanzania wote, na kama ni ya Watanzania wote, kwangu mimi naona sio vema. Shangazi Spika, nasikika?
Unasikika. Labda tu nilikuongezea dakika 5, sijui bado unahitaji dakika ngapi kumaliza?
Nikimaliza sitatumia zaidi ya 5. Nilitaka kuconclude kwa sababu kwangu kusema leo nilitaka tu kutoa hiyo taarifa kwamba hata humu Twitter tujiadhari kabisa kwamba patakuwepo watu ambao watakuwa wamenunuliwa.
Sawa. Ndio.
Sikuweza kuamini kwamba kwa muda wote tumezungumza kuhusu Watanzania wote kusimamia hatima yetu, kwamba kungetokea mtu yoyote, tena watu ambao wengine wamesoma mpaka chuo kikuu, kwamba anaweza kununuliwa kwa pesa yoyote yoyote akauza hatima ya Watanzania. Yaani ni laana kubwa, na nitarudia kusema hicho kwamba tunajipa laana kubwa, kubwa mmoja mmoja na kama kundi, kwa sababu tulipofika taifa letu, kama hatutakuwa na uchaguzi huru, tunaipeleka nchi yetu pabaya. Sijui kama ndio hicho nataka kusema. Kwa hiyo Shangazi Maria, spika wetu na wajumbe wenzangu mnaonisikia, kama Watanzania na Watanzania wote na taasisi zote za dini, yaani madhehebu yote, kwa sababu madhehebu yote makubwa nayo yajua Tanzania, Waislamu wamezungumza, waliokuja bungeni wamezungumza vizuri, wametoa hoja vizuri. Wakristo kwa mfano wa Roma wamezungumza vizuri, Walutheri wamezungumza vizuri, wametoa hoja. Mashirika yasiyo ya kiserikali yale makini na ambayo ya kutumia watu ambao ni machawa yametoa hoja za nguvu za kuonyesha hali halisi ya nchi yetu. Nataka kusema tuendelee na wananchi wa kawaida tusimame na tuweze kupush nchi yetu ibadilike. Tusiposimama tukifikiria kwamba tuko vizuri, Hatuko vizuri kabisa. Na kwa hiyo hizo miswada inayoambiwa inaweza kuwa kabisa ikakwamisha sio tu upatikanaji wa katiba mpya 2025, lakini hata marekebisho madogo ya kuwezesha uchaguzi huru kupitia miswada imekuwa itakwamishwa kama hatukusimama na kupiga kelele kwa namna yoyote na kusimama kwa namna kubwa zaidi kuliko ilivyo sasa. Hatusitegemee jambo lolote jema tunakokwenda. Na nadhani kama imewezekana kufanya hivyo vitu vilivyofanyika nilivyoviona observe mimi pale Dodoma bungeni, vinaweza kufanyika vingine huku mtaani na vimeanza kufanyika pengine hatujajua. Kwa hiyo tunakokwenda Tanzania yetu inaweza kuwa ngumu kuliko tulikotoka. Naomba nikamilishe hapo na tuendelee kuombeana na kila mmoja wetu tuendelee kutafutana na kuhakikisha tupo, na kama hatupo tuulizane, kwa sababu tuendako, kwa maoni yangu, kunaweza kuwa kugumu kuliko wakati wote wa historia nchi yetu. Asante.